Ipo watu wengi wanaenda kuomba wakiwa na majibu tayari. Ukienda kuomba juu ya mke ulishamuona, sema umekaa hapo, umeona binti yako kama anapendeza, sema awe mrefu mweupe, awe mrefu mweupe, akitembea jamani, haya. Alafu naingia kwenye maombi, sauti ya Roho Mtakatifu ikija, unakemea kwa jina la Yesu, toka. Alafu nasema shetani anakuja, sauti huyu ni wako, nasema oh, asante Yesu, asante kwa kujibu maombi. Si una majibu tayari. Usiende kwa Mungu wakati una majibu, na Mungu atanyamaza kimya, atakuacha kwa sababu upumbavu wako. Si una majibu tayari. Nenda kwa Mungu ukiwa na uhitaji. Haleluya. Nenda kwa Mungu ukiwa na uhitaji. Wale wenye uhitaji Mungu wajibu. Wale wenye uhitaji wanapata majibu. Kwa hiyo watu wengi huenda wakiwa na majibu. Kwani mwana nimetolea mfano wa ndoa? Si mfano. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaenda ukiwa na majibu. Unasema awe kijana, maana sasa ndio fashion. Awe kijana mrefu mweusi. Wadada wewe. Awe kijana mrefu mweusi. Alafu umemwona umempanga. Kwa hiyo akisha kuja akapita mwingine kama Sam mweupe, piga teke kwa jina la Yesu, toka pepo. Unakemea kabisa. Unataka majibu yako Bwana ajibu unataka wewe. Ndio maana Mungu hekima yake ni ajabu, ananyamazaga. Yesu Bwana mimi na majibu, mimi na majibu, ananyamaza, unaona? Achana nalo ni bovu. Sasa nataka nimpe nini? Majibu. Usiende kwa Mungu ukiwa na majibu. Nenda kwa Mungu ukiwa na uhitaji. Haleluya. Na unapoenda kwa Mungu, kama umefikiria kupenda kawaida, umependa kawaida, lakini kuna wakati ambapo Biblia inasema vizuri katika Warumi 8:26, unaondoka katika hali yako, unasema kweli Bwana, wazo langu mimi ni pale, lakini sasa ninataka wewe Roho Mtakatifu utoe majibu. Biblia inasema Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Alama itakayotokea mojawapo, ukianza kuomba kuingia kwa Roho, utasikia unaugua, yaani kuna nguvu inakukataza, inakwambia hapo usiende, pabaya, pabaya. Roho Mtakatifu ni mzuri, yani anyamazagi kimya, anakukataza. Anaweza kukukataza asubuhi kwa sababu umempa nafasi. Ukishampa nafasi Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakukataza, anakuepusha. Hawezi kuruhusu uingie mahali ambapo sio jaribu lililo saizi yako. Bwana amesema atakupa jaribu lililo saizi yako na mlango wa kutokea. Lakini kama sipo, Roho Mtakatifu ukimpa nafasi, yeye atajaa ndani, yeye atafungua, atakupa majibu sawa sawa na mapenzi yake. Si kwamba hautakuja kuoa kuolewa na mtu asiye na matatizo. Watu wengi wana mapungufu wote, lakini atakupa ambaye unaweza kuyabeba. Huyo nabeba. Wana mapungufu kwa sababu na wewe una mapungufu, ila Mungu anakupa size yako ambayo unaweza kuyabeba. Wengine wakati wanashangaa wanasema unaishije na mwanaume huyu? Wengine unashangaa wewe unawashangaa na wao. Yaani unashangaana na unasema mbona kawaida tu. Kumbe Mungu amekuwezesha, amekupa mzigo wako wenyewe. Kawaida tu. Kwa sababu hapa tunavumiliana matatizo. Wengine hapa wanashangaa mimi nasema, hivi yule mama anawezaje kuishi na mwanaume ambaye anaweza kasafiri wiki moja, wiki mbili, akirudi tena ameondoka? Kama wiki hii ndani nilisafiri, nilikuwa Arusha, nimeenda tena kuanzia Jumapili, nilikuwa nimepata msiba Jumatatu, nikashughulika na msiba Jumatatu na Jumanne. Baada ya kuzika Jumanne, nimeondokea juu kwa juu, piga simu kwa mama, niletee nguo. Nimetewa nguo, nimeondoka juu kwa juu, nimeenda Arusha, nimetua jana.
Sasa mwingine anaangalia sasa, hivi hivi anaishije huyu? Yeye alijua anaweza, ndio maana akamruhusu. Bwana asifiwe sana. Alijua anaweza, wewe huwezi, yeye anaweza. Lakini hata mwenyewe mwingine anakushangaa wewe unaishije? Kwa kuwa Mungu anampa mtu kufanana naye. Lakini ni hatari kupata mtu ambaye hawezi kuendana na wewe, na ndio maana anasema uombe. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakupa mtu ambaye anakufaa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yako mambo mengi, kuna mambo mengi unaweza kupita, iwe kazini, iwe sehemu mbalimbali. Roho Mtakatifu anaugua ndani yako, atasimama na wewe ikiwa utakuwa umejaa Roho, unaomba. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia, kutuokoa pia kwenye mambo ambayo hatukupaswa kupita. Si kila majaribu tunapaswa kupita. Ndio maana akaagiza muombe, msipite katika majaribu, muepushwe katika majaribu. Si kila jaribu ni la kwako, mengine ni ya mtu mwingine. Umeingilia mlango ambao sio kwako, na majaribu mengine umeingia kwa sababu haujaomba. Omba ili uponywe, ili utoke katika majaribu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ili ufanikiwe, nini kinafanyika? Hii hatua ni ya muhimu sana ili uweze kuomba. Yesu anatamani kulia, lakini watu hawamaanishi, ni vipofu. Kanisa halina macho, watu hawana macho, unatembea kama kipofu. Roho alisema sitawaacha yatima, nitawapatia Roho Mtakatifu, huyo atakaa ndani yenu, atawafundisha yote. Yesu aliwaelekeza mambo, anasema hata nikiwaelekeza bado sitayamaliza, lakini huyo Roho atakusaidia katika yote. Yaani kuna jambo unapitia ambalo unaona ni gumu, Roho rafiki yako, Roho Mtakatifu atakwambia hapa usipite, hapa usiende, hapa usiende, usiingie hapa mwanangu, pita mahali hapa. Huyo Roho Mtakatifu ni rafiki yetu mzuri, ninampenda rafiki Roho Mtakatifu. Yeye anatuepusha na mabaya, anatuepusha na majaribu. Tunapita katika dhoruba, lakini tunashinda kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu. Yeye anakusaidia, anabeba udhaifu wako, anabeba maumivu yetu, anabeba kuugua kwetu, anabeba kuumizwa kwetu, anabeba hali tunayoipitia, anatuchukulia vile tulivyo, anatusaidia katika hali ya udhaifu wetu. Yeye anatusaidia. Oh, cha Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, Roho atokaye kwa Baba, Roho mwenye nguvu yote, Roho mwenye maarifa yote, Roho mwenye kibali chote, akuhudumie katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Rafiki yetu Roho Mtakatifu akuhudumie. Rafiki yangu Roho Mtakatifu aseme na wewe. Rafiki yetu Roho Mtakatifu aseme na sisi wakati wa maumivu. Roho Mtakatifu atuepushe hata wakati wa shida. Hakika akawaambia wanafunzi, ombeni msije mkaingia majaribuni. Lile unataka kupitia uingie katika majaribu, Roho Mtakatifu atakujulisha. Hatafanya jambo bila kujulisha marafiki zake. Wale walio karibu na yeye anawajulisha. Akamwambia Ibrahim, sitafanya jambo baya Sodoma bila kumwambia rafiki yangu Ibrahim. Akasema lazima nimwambie Ibrahim. Bwana hatafanya jambo bila kukuambia wewe rafiki yake. Ukikaa karibu na Roho Mtakatifu atakuambia yale unayopitia. Hebu karibia katika kiti cha rehema cha Roho Mtakatifu. Ingia katika kiti cha rehema cha Mungu, alafu mwite Roho Mtakatifu akae ndani yako, akujaze, akujaze. Yeye ni msaidizi, ana sifa zote. Anasema yeye anaongoza katika kweli, atakuongoza katika njia ya haki. Unapopita katika dhoruba, atakusaidia usipite katika dhoruba. Roho Mtakatifu wa kweli atakusaidia wakati wa maumivu. Unapopita katika maumivu, yeye tabia yake ana sifa nyingine, ni msaidizi, anakusaidia mahali ambapo umechoka, mahali ambapo umeumizwa, mahali ambapo hauna ushauri. Roho Mtakatifu atakusaidia, atabeba, atakusaidia katika mazingira yote. Yeye ni mwaminifu. Roho Mtakatifu ana sifa nyingine, anasema ni mshauri. Tena sio Mshauri tu, anasema ni mshauri wa ajabu. Yaani maana yake anashauri kwa jinsi ya tofauti. Tupo washauri wengine tutashauri kikawaida, lakini Roho Mtakatifu ni mshauri wa ajabu. Yeye atakushauri mahali penye maumivu. Kuna wakati ambapo hata marafiki wa karibu hakuna anayeweza kukushauri, lakini Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, atakushauri, atakushauri katika mazingira yote, unapopita katika dhoruba zote, atakushauri na kukuongoza. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya ushauri katika Roho Mtakatifu. Mahali ambapo unasikia ni hali ngumu, pokea nguvu ya kibali cha Roho Mtakatifu. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu juu yako sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia kipawa cha Roho Mtakatifu juu yako. Hata kama unapita katika dhoruba, Roho Mtakatifu akusaidie. Wakati ambapo una maumivu, huna fikiri, ufikiri unafanyeje, Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu atembee na wewe. Roho Mtakatifu ahudumu na wewe. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, our helper, our counselor, our healer. Yekarababosa, yekekarabano ya moto, yekaribosakayano, rapose, rebetaya, le, ekerebitoi binai, ribosai botoi, ala, karabato, aikota rabatori bos. Roho Mtakatifu, simama mahali pale. Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, Roho wa kweli, huyo Roho atakapokaa ndani yako atakufundisha iliyo kweli. Hasira ya Mungu itawaka juu yako, kwa sababu atakuongoza kila mahali. Roho Mtakatifu anakupa ramani upite wapi, hata kama unapita katika jambo ambalo ni gumu, Roho Mtakatifu atakusaidia. Roho Mtakatifu atakuinua. Roho Mtakatifu atauisha nafsi zilizochoka. Roho Mtakatifu saidia. Oh, mwambie Bwana ujae Roho Mtakatifu. Iko nguvu ya kibali kwa Roho Mtakatifu. Kirabosayana kitarababorebosa ikiribosa kitarababori abanai. Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, pale pale. Ah, lina nguvu jina lako, sikapige drums. Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu, lina nguvu jina lako, lina nguvu, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Sema asante Yesu kwa jina lako. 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 Asante Yesu kwa nguvu yako. Asante Yesu kwa mamlaka yako. Asante Yesu kwa kibali chako. Asante Yesu kwa uweza wako. Unaweza kuponya, unaweza kuuisha, unaweza kutupatia mahitaji ya kila siku, ya kila siku. Unaweza kutupatia afya, unaweza kutuvisha, unaweza kutupa uzima. Asante Yesu kwa nguvu yako. Asante Yesu kwa hasira yako juu ya mahitaji yetu, kwa sababu unatupenda, kwa sababu unatupenda, kwa sababu unatujali. Na mimi leo sitaruhusu hasira yako iwake juu yako. Ninakuamini wewe, ninakuamini wewe, ninakuamini wewe katika kuponya, ninakuamini wewe, ninakuamini wewe katika muujiza, ninakuamini wewe katika mahitaji ya kila siku, juu ya chakula, juu ya mavazi, juu ya mahitaji yote. Wewe ni kila kitu. Ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini. Mimi ni bora kuliko maua, mimi ni bora kuliko maua. Maua unayavisha, maua unayavisha, nami utanivisha, nami utanivisha. Ee Yesu, ee Yesu, sauti yako ninatamani kuisikia kila wakati. Karibu ndani yangu, useme ndani yangu kupitia Roho Mtakatifu, useme ndani yangu mahali penye ugumu, masikio yangu yakafunguke kwa jina la Yesu, masikio yangu yakafunguke kwa jina la Yesu, nijue siri ya ufalme wako, nijue siri ya mahitaji yote, nijue siri ya maisha yangu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu unayesema kila siku juu ya maisha yangu, unayesema nami juu ya maisha yangu, unayesema nami juu ya familia yangu, unayesema nami juu ya uzao wangu, unayesema nami juu ya uzao wangu. Ninakuamini katika mahitaji yangu.
Milima inatikisika, inatambua nguvu zako.